Huu ni uwanja wa Sokoine Stadium hapa Green City Mbeya, uwanja ambao kesho Azam FC watashuka kumenyana dhidi ya Tanzania Prison, wajelajela wa jiji la Mbeya, jiji ambalo linafahamika kwa vilimo mbalimbali, jiji ambalo pengine ni jiji ambalo linalisha takriban nchi nzima ya Tanzania au mikoa yote ya Tanzania bara, kutokana tuna historia nzuri ya kilimo katika mkoa huu wa Mbeya. Huu ndio uwanja ambao kesho Azam FC watashuka dimbani kwenye mchezo wa raundi ya 5 ligi kuu soka Tanzania bara kupepetana na wajelajela Tanzania Prisons kwenye mchezo wa raundi ya 5 NBC Premier League. Kila mmoja anashuka katika uwanja huu kwenda kusaka alama tatu zitakazomfanya aendelee kuwa bora kwenye ligi kuu soka Tanzania bara au kujiweka katika nafasi nzuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Azam FC anashuka katika uwanja huu akiwa na kumbukumbu nzuri. Mara ya mwisho kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wake wa raundi ya 4 alicheza dhidi ya Mbeya City na kuibuka na ushindi wa goli 1 likitupwa kambani na Idris Mbombo ambaye pia yuko ndani ya uwanja huu akifanya mazoezi. Mechi hiyo ilimalizika kwa goli 1 kwa Azam, Mbeya City 0, lakini Tanzania Prison wao walipoteza katika uwanja huu kwenye mchezo wao wa mwisho raundi ya 4 mbele ya Simba Sports. Mchezo wa mwisho ulimalizika hivyo. Kwa hiyo mmoja anaingia akiwa na historia nzuri au rekodi nzuri ya mchezo wa mwisho katika uwanja huu, lakini Prisons yeye anaingia akiwa amepoteza katika uwanja huu. Nani anakwenda kuondoka na alama tatu? Hilo ni swali ambalo hata mimi pia jibu lake sina, lakini naam, tunawashuhudia pia Malik Ndoe, mmoja wa wachezaji ambao alipiga goli zuri sana kwenye mechi dhidi ya Young Africans na wakaibuka na ushindi wa goli 2-2. Lakini pia Pascal Msindo, mchezaji ambaye alitokea kwenye academy ya Azam FC kuanzia under 17 mpaka sasa yupo senior team hii ya Azam FC na yuko hapa. Lakini pia Tape Dinho, Daniel Amo, wote hao ni wachezaji ambao wamesafiri na timu kuja hapa Mbeya kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini pia mchezaji ambaye aliibuka na goli kwenye mechi dhidi ya Mbeya City hapa namzungumzia Idris Mbombo, naye yupo hapa. Lakini pia striker mwingine wa Azam FC Prince Dube naye yuko hapa, wakiwa chini ya kocha Daniel Levanyi. Nampeleka Kigoma Girls. Naam, mtazamaji wa Ayoma Media, na hayo ni mazoezi ya wachezaji wa Azam FC katika uwanja huu wa Sokoine hapa jijini Mbeya, na ni maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons hapo kesho majira ya saa 10 kamili jioni, kila mmoja akihitaji alama tatu katika mchezo huo. Tanzania Prisons wakitoka kupoteza mbele ya Simba, lakini Azam FC wakitoka kushinda mbele ya Mbeya City katika uwanja huu huu. Mimi ni Zaina Mohamed. Tusubiri tunakuona hapo kesho. Dakika 90 za mwamuzi zitaamua nani kwenda kuondoka na alama tatu katika uwanja huu wa Sokoine hapa jijini Mbeya. Naam, mazoezi yakiwa yanaendelea katika uwanja huu wa Sokoine hapa jijini Mbeya, na hawa hapo naona ni magolikipa wa Azam FC wakiwa nao wanafanya maandalizi kuelekea katika mchezo wa kesho. Squad ilitoka ilihitaja magolikipa wawili Ali Salula pamoja na Zuberi Foba, ndio ambao walikuwa kwenye msafara, lakini tunashuhudia hapa wakipewa mazoezi kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Kumbuka tu Zuberi Foba alitoka kwenye michuano ile ya kufuzu AFCON Under 23 ambapo kule Rwanda walicheza dhidi ya Sudani Kusini na walifanikiwa kutoka na goli 3-3. Kwa hiyo Tanzania wamepata nafasi ya kwenda kufuzu, kwenda kucheza mchezo mwingine dhidi ya Nigeria. Zuberi Foba alikuwa kwenye kikosi cha wachezaji ambao waliitwa na kocha Hemedi Morocco. Lakini kwa upande wa Salula, yeye alikuwepo kwenye mechi kule nchini Zambia ya kirafiki na alikaa golini na mechi iliisha kwa goli 1-1. Al Ahmada, golikipa namba 1 wa klabu ya Azam FC, yeye yupo katika timu yake ya taifa ambapo ameenda kwenye ile michuano ya kirafiki kwa upande wa michuano ambayo imeandaliwa na FIFA, mechi za kirafiki. Kwa hiyo amekosekana na atakosekana katika mchezo wa kesho. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni mwanadada machachari kabisa, mwanadada mrembo Jackie Kivoice.